Haya, sasa hayo huyo ni Mbudera. Utaniwia radhi kama nakosea jina lako. Katika mada ya siku swali linauliza je, usajili wa Yanga, Simba pamoja na Azam utaamua ubingwa wa msimu ujao? Hilo ni swali la leo. Ndio, huyu Mbudera yeye amesema kutoka airport, amesema kwa maoni yake yeye usajili unaofanywa sasa hivi anaiona Simba ikishinda NBC Premier League kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao wanaendelea kuwa wazuri. Ni maoni yake hayo. Nashukuru sana. Huyu anasema Mchawi Brand nikiwa Lindi Luangwa Luchengelwa. Asante sana. Mchawi Brand, toa maoni yako mwana soka. Vipi usajili unaofanyika watatoboa? Watatoboa. Dirisha la usajili limeanza kupamba moto huku vigogo wa soka Tanzania wakianza kupanga vikosi vyao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2026 2027. Mashabiki wa Yanga, Simba na Azam FC wanaendelea kujadili ni timu ipi ambayo imejipanga vizuri zaidi kuelekea msimu mpya. Tetesi za usajili, kuondoka kwa baadhi ya nyota na kurejea kwa wachezaji wenye uzoefu zimezua mjadala mkubwa katika mitandao wiki hii. Yanga tukiangalia hoja za mjadala Korede Ikizi anasema wa Burundi tunakupata vyema, asante sana kutoka pale Burundi. Haya, tukiangalia timu ya Yanga, Yanga inahitaji kuongeza nguvu eneo gani? Wale wataalamu wa mpira mje hapa, Yanga inahitaji kuongeza nguvu eneo gani? Kwa wewe mtaalamu wa mpira, mwana michezo, mwana soka, wape maoni waendelee kuboresha. Lakini vile vile tukisalia hapo kwenye timu ya Yanga, usajili mpya utasaidia kutetea ubingwa wa ligi na kufanya vizuri CAF? Ni swali hilo. Farija anasema Yanga tupo vizuri sana, tutakuwa mabingwa mpaka 2030. We, huyo kashajiwekea miaka 4 mbele, wanaendelea kutetea ubingwa. Asante sana Farija. Ehe. Koredi anasema Yanga wamemsajili nani? Haya, Yanga wamemsajili nani wadau? Yanga wamemsajili nani? Ni tetesi lakini bado haijathibitishwa, haijawa confirmed kwamba ameshasajiliwa tayari, lakini tetesi zinasema kwamba Yanga inaendelea kumfuatilia kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas anayefahamika kwa jina la Suleiman Fofana, ingawa hadi sasa hakuna tangazo rasmi kutoka ndani ya klabu. Nadhani nimejibu swali lako Korede Ikiza kutoka pale Burundi. Ni Burundi ni Malawi. Haya, tukigeukia klabu ya Simba katika hiki kipengele cha mada ya siku, katika klabu ya Simba kurejea kwa baadhi ya nyota wenye uzoefu kutairudisha Simba kwenye ubingwa. Kutairudisha Simba kwenye ubingwa kurejea kwa baadhi ya nyota wenye uzoefu. Na je, Simba inahitaji mshambuliaji mpya au mbunifu zaidi? Tuambie hapo mdau wetu wa michezo. Tukihitimisha na upande wa Azam, Azam imekuwa ikipewa nafasi kila msimu lakini bado haijatoa ubingwa. Unadhani kwa nini? Na je, msimu ujao ndio wakati wao wa kuvunja ukame wa kuibuka na ushindi? Tukiangalia timu ya Azam, wenyewe wanapewa nafasi lakini bado hawajatoa ubingwa. Msimu ujao wanaweza wakatoa ubingwa. Haya, hayo ni swali la siku hapo kwamba hizo timu tatu Yanga, Simba na Azam usajili wanaofanya mwakani msimu ujao wanaweza kutoa ubingwa. Aha, Farija anasema dada, utanipigia na nyimbo yangu mpya. Asante kwa ujumbe wako.
Omi anasema kumbe hujalala tu. Sijalala rafiki yangu, kazi naipenda na mshahara nautaka. Farija anasema ni pepe. Haya jamani, sawa. Yanga mabeki ndio hawana, wasajili mabeki kwanza. Korede ndio anasema Yanga wasajili mabeki kwanza. Haya jamani, Yanga mmeambiwa mboreshe kwenye kipengele cha mabeki hapo. Shukrani sana Korede kwa ujumbe wako. Dakika ni 27 zimeondoka baada ya 6 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, na hichi kilikuwa ni kipengele cha swali la siku ambapo swali limeuliza kwamba usajili unaofanyika kwa timu kubwa hapa nchini unaweza kufanya mwaka ujao zikaibuka na ubingwa. Haya, maoni ndio kama hayo niliyopita nayo.